Mtazamaji wa Global TV, haya ni makutano ya barabara ya Haile Selassie hapa OYSTERBAY jijini Dar es Salaam, na tumefika hapa mara baada ya kusambaa kwa taarifa kwenye mitandao ya kijamii ya kukamatwa kwa kiasi kikubwa cha dawa za kulevya na vilevi ambavyo vimekuwa vikiuzwa maeneo haya, jambo ambalo limewapelekea viongozi wa eneo hili kwa maana ya mwenyekiti wa mtaa wa OYSTERBAY na wajumbe wake kufanya ziara hapa, na tutapata nafasi ya kusikia kutoka kwao. Lakini haya ni mazingira ya OYSTERBAY, eneo ambalo kero kubwa kwa viongozi hawa ni biashara haramu za madawa ya kulevya, lakini pia ya madada poa, bila kusahau hali ya uchafu ambao umekithiri katika eneo hili.
Majina naitwa Mororo Mwaisumo, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa OYSTERBAY. Kutokana na tukio la juzi, tukishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ujumla vinavyotuzunguka maeneo yetu ya OYSTERBAY na wilaya nzima ya Kinondoni, tunawashikilia watu takriban watu 10 wanaojihusisha na uuzaji na usambazaji wa bidhaa hizi haramu za madawa kulevya pamoja na bangi na vilevi vingine ambavyo haviruhusiwi katika nchi yetu. Kama ilivyo mazingira yanavyoonyesha, tuko barabara ya Haile Selassie. Ni eneo ambalo wafanyabiashara wadogo wadogo ambao hawako rasmi wanaendesha biashara zao katika kujitafutia ugali wa kila siku kwa ajili ya familia zao na ili waweze kuendesha maisha yao. Lakini eneo hili limekuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu hizi biashara matokeo yake baadaye zinakuwa na mambo yake ndani. Wanafanya biashara kama wanauza chakula, lakini matokeo yake kunakuwa kuna vitu ambavyo serikali imeshapiga marufuku kuvifanya. Wanauza na madawa humo ndani, wanauza na bangi. Sasa kwenye eneo la OYSTERBAY ni eneo ambalo liko sensitive sana. Ni eneo kwanza ni resident. Vile vile ni eneo ambalo linakaliwa na viongozi mbalimbali wa nchi hii. Nikisema ile milimili yote ya nchi ndio ambayo inapatikana katika eneo la OYSTERBAY. Sasa ukiangalia na biashara hizi ambazo zinaendelea kufanyika, zina biashara ambazo zisizo rasmi ndani yake, zinaleta maafa makubwa kwa vizazi vyetu vijavyo. Ukiangalia ile eneo, huku kuna biashara usiku ambazo zinafanyika, biashara za bangi, unga. Usiku wa kuamkia jana tumekamata mirungula ya madawa kulevya karibuni ndoo nzima katika eneo hili la OYSTERBAY. Mimi kama mwenyekiti na kamati yangu, hivi vitu vimetushangaza sana, kwa sababu maeneo haya ukiangalia ni viongozi wanakaa na ni wakazi, sio maeneo ya kibiashara. Lakini sijui hao watu vibali wamepewa na nani. Lakini sisi kama serikali ya mtaa hatuwezi kuvifumbia macho vitu kama hivi. Tumeona ifike sehemu, ifike mwisho kwa mamlaka tuliyokopo nayo, kwa sababu sisi ndo tunasimamia maeneo haya ya OYSTERBAY. Hata kama serikali kuu inatoa vibali, lakini sisi tuna wajibu pia wa kuishauri kulingana na vibali ambavyo vinatoa kwa wafanyabiashara haramu kama hawa. Bangi zinauzwa, madawa yanauzwa, biashara za ngono zinafanyika. Kama hapo ukiangalia ni kondo mtupu, vitu ambavyo kwa kweli hata jamii havileti mantiki, vinaharibu taswira ya eneo la OYSTERBAY. Sasa sisi kama serikali ya mtaa tumechukua hatua madhubuti kukemea hivi vitendo na kuweka mwisho kabisa. Hata kama mamlaka za juu zinatoa vibali, lakini sisi kama serikali ya mtaa tunasema hapana, ili OYSTERBAY irudi kwenye hadhi yake. Maana mamlaka tuliopewa ni kuhakikisha kwamba OYSTERBAY tunaiangalia especially upande wa ulinzi na usalama. Sasa mambo kama haya yanafanyika, tusipochukua hatua tutakuwa viongozi wa namna gani wa kesho?
Kwa majina naitwa Safina Haruna, ni mjumbe wa serikali ya mtaa OYSTERBAY. Yes, kwa hiyo tangu nimeapishwa mpaka sasa, yani kazi kubwa ambayo tunaifanya sisi serikali ya mtaa ni kuhakikisha tunairudisha OYSTERBAY katika mazingira halisi. Yani nikisema mazingira halisi nina maana kwamba OYSTERBAY zamani ilikuwa safi sana. Ilikuwa haina vijiwe, haina watu wanaopita barabarani wanaombaomba usiku, wale wamama wanaotembea na watoto, watoto wadogo wanatembea usiku wanaomba, kulikuwa hakuna. Na OYSTERBAY ilikuwa iko kimya, ni sehemu nzuri kuishi na ni sehemu nzuri kufanya biashara. Lakini tangu nimeapishwa nimeona kwa kweli hali sio nzuri. Yaani nimeikuta hali sio nzuri ya OYSTERBAY. Yaani hali ni chafu. Yaani mazingira ni machafu.
Watu wanaotembea usiku wakiomba, especially hao wamama na watoto wadogo kuanzia mwaka 1.5. Mtu anatembea na mtoto na anaomba, na ni kundi la watu wengi ambao ni wamama, kama unaweza kukuta wamama hata 20 barabarani hapa eneo lote ile la Haile Selassie wanapita wanaomba kwenye night club, afu ni usiku saa 7 saa 8. Kitu ambacho kwa kweli kinatusikitisha. Uchafu. Oysterbay imekuwa kero. Kila unakopita kuna uchafu. Na uchafu huu unasababishwa na asilimia kubwa wafanyabiashara ambao wamevamia Oysterbay, wanakuja kwa nia ya kufanya biashara. Mtu anakaa anachoma mishikaki hapo, anachoma chipsi hapo, akimaliza anaondoka. Yale maganda, matakataka yote wanaacha hapo hapo. Kuna vibaa siku hizi Oysterbay vingi tu. Sisi tangu tumeapishwa tumevikuta hivyo vibaa. Yaani mtu anaweka meza yake hapo, anauza pombe, vipombe vile vidogo vidogo, vishoti, sijui vinini. Kwa hiyo akishamaliza kuuza hizo pombe, wanaacha machupa hapo, matakataka kama mnavyoona haya. Maana hili eneo nililosimama hapa ndio eneo ambalo hizo biashara nyingi zinafanyika usiku. Kwa hiyo yote haya wanayaacha. Na hizo biashara zinazaa vitu vingi vya ajabu. Kuna madada wale wa usiku ambao ni madada poa, utakuta wengi wamezunguka. Yaani meza moja unakuta wadada zaidi ya 20. Na meza zenyewe hapa Oysterbay zilikuwa meza kama 15. Wananunua hivyo pombe huku wakiwa wanafanya biashara zao wale wadada.
Mimi kwa jina naitwa Simon William Makene, ni mjumbe wa serikali ya mtaa, vile vile ni mwenyekiti wa shina namba 8 ambayo ni sehemu ambayo nimesimama hapa. Hii eneo tuliosimama ni sehemu ya barabara ya Haile Selassie ambayo ni barabara yenye heshima yake na hadhi yake. Lakini kama unavyoona ile eneo haliridhishi kufuatana na hadhi ya hii eneo. Katika mikakati yetu tulikuwa tunataka ile eneo lirudi katika hadhi yake. Na ukipita usiku utakuta ni maeneo yanaonekana kama vile labda ni sehemu ambayo hawaishi watu wa heshima. Ile eneo wanakaa mawaziri wastaafu, wazee wastaafu ambao ni wazee wetu. Lakini tumejaribu kuzungumza nao watu ya kwamba wasafishe ile eneo na waondoke ile eneo watafute mahali, kwa sababu sisi kama serikali ya mtaa hatuwezi kuwatengenezea mazingira wao waende, kwa sababu hawako kihalali, hawajamilikishwa na serikali wala hawalipi kodi yoyote. Na kitu kingine ambacho ni cha aibu, wanatutia aibu sisi kama wazao wa ile eneo. Baba zetu, bibi zetu, dada zetu wanapoenda kazini asubuhi, bado madada poa, bado wako nusu uchi. Sasa tunamwangalia, je, wewe unaweza kupita hapa na shangazi yako, unakuta msichana yuko nusu uchi. Unaweza kweli kumwangalia shangazi yako machoni? Kwa hiyo ni vitendo vya aibu. Kwa hiyo tunachoomba serikali kuu ama halmashauri watusaidie jinsi ya kuwaondoa hawa watu.
Mikakati labda ya kutoa elimu hiyo ya kuweka mazingira haya safi, ni kwa kiasi gani mliwekeza katika mkakati huo? Sije ikasema tu labda mnataka kuondoka kwa kuchafua mazingira, lakini hamkupita kuwapa elimu labda ya kuweka mazingira safi labda na kurasimisha biashara zao.
Nashukuru kwa hiyo swali. Tulishawahi kukutana nao mara nyingi sana. Kuna ambao wamekubali kuondoka, lakini kuna kakikundi ka watu, na hao watu kila siku wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunachoomba ni kupata nguvu ya manispaa kusaidiana na sisi ili tuweze kulifanya ile eneo. Lakini vile vile swala la kurasimisha biashara, hili sio swala la kwetu. Wao kama wanataka waende wakaombe vibali, serikali ndio itaamua kwamba hao watu tuwapeleke wapi. Lakini sisi kama serikali ya mtaa tunachoomba ni kushikwa mkono na halmashauri, waje waondoe hao watu.
Mtazamaji wa Global TV, hapa ni pembezoni mwa barabara ya Haile Selassie Oysterbay jijini Dar es Salaam, ambavyo kama ambavyo unaona kero kubwa ni mazingira ya uchafu ambayo yameonekana kukithiri maeneo haya kiasi cha kuwachukua viongozi wa serikali ya mtaa huu wa Oysterbay pamoja na kamati yao kufanya ziara za kushtukiza mara kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha wanaimaliza kero hii. Na tumepata nafasi ya kusikia kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa huu wa Oysterbay, lakini pia wajumbe wa maeneo haya katika namna ambavyo wamezungumza kero hizo. Haya ni maeneo ambayo yamepigiwa kelele sana kuhusiana na swala zima la uchafu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.